Tunaanza kwa kutazama habari tano kubwa ambazo zimejiri barani Afrika na moja kwa moja tunaanzia pale jijini Dar es Salaam ambapo katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo CCM Taifa CPA Amos Makalla amewaagiza mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Dar es Salaam DAWASA kuhakikisha kwamba anakamilisha ujenzi wa mradi wa maji Bangulo uliopo jimbo la Ukonga jijini Dar es Salaam ili kutatua kero ya maji katika jimbo hilo, huku akiwataka wasiwachonganishe CCM na wananchi. Nikufahamishe tu kwamba mradi huo wa maji unagharimu bilioni 30 na unatarajiwa kukamilika ifikapo mwezi Disemba mwaka huu, ambapo takriban lita milioni 9 zitazalishwa na kuhudumia wananchi zaidi ya 450,000.
Kwa hiyo nyie mliopewa dhamana hii, kwa maelezo yale rahisi rahisi ambayo waziri alikuwa anauliza, anaulizwa maswali magumu, anajibiwa maswali majibu rahisi, kwamba maji kule kwenye chanzo yapo. Haya, umenihakikishia tunakuja tenki la chuo kikuu hapa, maji yanaingia hayaingii? Hayaingii. Haya, wewe uliyekaa na karatasi kurekodi, unarekodi nini? Hey, yani twende tu, kwa kweli hakukuwa na namna. Ni sahihi kabisa alichofanya waziri. Kwa hiyo msituchonganishe na wananchi, wametuamini, tunataka waendelee kutu. Fanyeni kazi kwa bidii, timizeni majukumu yenu. Mimi tumbua tumbua yake aliyoifanya hapa imetusaidia. Maana mtu maji hapa anakwambia baba, ulivyokuja tulikuwa tunakunywa maji ya chumvi, siku hiyo maji yanatoka. Kwa hiyo watu wanafanya makusudi au nini? Hongera sana Jumaa Aweso, waziri wa maji. Kwa
Sasa tuelekee kwa majirani zetu nchini Kenya. Taarifa inasema baada ya Rais William Ruto kutaka ukaguzi wa kina ufanyike kuhusu deni la taifa, ambapo alikiteua chama cha mawakili nchini humo kufanya ukaguzi huo, lakini chama hicho kimejitokeza na kukataa na kusema kwamba hakina jukumu la kufanya hivyo kulingana na katiba ya nchi hiyo. Jacqueline Mbawala kutoka nchini Kenya ametuandalia kwa kina simulizi ya taarifa hiyo.
Chama cha mawakili nchini Kenya LSK kimesema hakitokuwa sehemu ya kamati maalum iliyoteuliwa na Rais William Ruto kukagua hali ya deni la taifa. Rais wa chama hicho Faith Odhiambo amekataa uteuzi wa Rais Ruto kama mmoja wa wanakamati wa tume hiyo anayosema ni kinyume cha sheria. Aidha, amesema kuwa kazi hiyo inapaswa kufanya na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mujibu wa katiba. Rais Ruto ambaye siku ya Ijumaa alitangaza baadhi ya hatua ya kupunguza ikiwa kuachana na asilimia 50 ya washauri wake na kuzuia safari za nje ya nchi zisizokuwa na ulazima, alisema tume hiyo itakuwa na miezi 3 kufanya ukaguzi huo. Kiongozi huyo wa Kenya ambaye amepitia wakati mgumu kwa wiki kadhaa sasa kufuatia maandamano ya vijana, amedokeza kuwa ukaguzi huo utasaidia kupata suluhu ya namna ya kukabiliana na deni la taifa. Kufikia Februari 2024, deni la taifa lilifikia shilingi za nchi hiyo trilioni 11.14, kiasi ambacho kilihusishwa na mikopo ya nje. Deni hilo liliongezeka kwa trilioni 1.4 kutoka Januari 2023 hadi Disemba 2023, huku deni la ndani likiongezeka kwa shilingi za Kikenya bilioni 514. Jacqueline Mbawala, IAA TV.
Na sasa tutazame taarifa nyingine ambapo tunaarifiwa kwamba jeshi la Ujerumani litaondoka katika kambi yake ya usafiri wa anga iliyoko Niger kufuatia makubaliano ya muda yaliyokuwa yamehitimishwa kati ya Benin na Niamey ambayo ilitaka wanajeshi wa Ufaransa na Marekani kuondoka nchini humo. Mazungumzo ya kurefusha makubaliano kati ya Ujerumani na Niger hayakufaulu katika kuhifadhi kambi hii ambayo ilikuwa inatumika haswa kwa shughuli za uokoaji. Kulingana na waziri wa ulinzi wa Ujerumani, jeshi lake litasitisha kutumia kituo chake cha usafiri wa anga ifikapo Agosti 31 mwaka huu. Hata hivyo, mazungumzo na utawala wa kijeshi huko Niamey yameshindwa kufikia mwafaka na hivyo ushirikiano wa kijeshi na Niger ukasitishwa. Wanajeshi wa Ujerumani bado wanaendelea kutoa mafunzo kwa kikosi maalum cha Niger huko Tilia, kaskazini mwa jimbo la Tahoua. Berlin haikubali kwamba utawala wa Niamey ulitokana na mapinduzi ya Julai 26 utakuwa na ushirikiano wa karibu na Urusi na Iran, hivyo kuamua kujiweka mbali na nchi za Magharibi kama vile Ufaransa na Marekani. Hata hivyo, mnamo mwezi Mei 2024 Niger na Ujerumani zilikubali makubaliano ya kuruhusu Bundeswehr kuendesha kituo cha usafiri wa anga na Niamey hadi mwisho wa mwezi wa Agosti kwa kubadilishana ujenzi wa hospitali ya kijeshi ya kwanza katika Afrika Magharibi.
Kama mazungumzo hayo yalishindwa ni kwa sababu serikali ya Niamey ilikataa kuruhusu wafanyakazi ambao bado wanufaika na kinga yao dhidi ya kesi za kisheria. Wanajeshi 38 ndio pekee wako katika kambi hiyo pamoja na wafanyakazi 33 kutoka kampuni za Ujerumani na za kigeni. Ni taarifa hiyo kutokea huko nchini ikihusisha nchi ya Ujerumani pamoja na Niger. Lakini mataifa matatu ya Burkina Faso, Mali na Niger ambayo yalijiondoa kwenye jumuiya ya kiuchumi ya nchi za Afrika Magharibi ECOWAS rasmi sasa zimeunda shirikisho lao linalofahamika kama Shirikisho la Nchi za Sahel. Tupate simulizi ya taarifa hiyo.
Tawala za kijeshi za Burkina Faso, Mali na Niger zimeidhinisha muungano wao ndani ya shirikisho wakati wa mkutano wao wa kwanza wa kilele siku ya Jumamosi huko Niamey. Uamuzi ambao unaashiria kujitenga na mataifa mengine ya Afrika Magharibi. Wakuu wa nchi hizo tatu wameamua kuchukua hatua zaidi kuelekea ushirikiano mkubwa kati ya nchi wanachama, ambapo wamepitisha mkataba wa kuanzisha shirikisho kati ya Burkina Faso, Mali na Niger linaloitwa Shirikisho la Nchi za Sahel AES. Nchi hizo tatu za AES, Alliance of Sahel State, zilitangaza mnamo mwezi Januari kujitenga na Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS, shirika ambalo wanaona kuwa linatumiwa na Ufaransa, ambapo wanaishutumu kwamba haijasaidia chochote katika vita vyao na wanajihadi. Uhusiano wa nchi hizo tatu na ECOWAS ulizorota sana kufuatilia mapinduzi ya Julai 26, 2023 yaliyomweka Jenerali Tiani mamlakani. ECOWAS ikachukua uamuzi mgumu wa kiuchumi dhidi ya Niger na kuitisha kuingilia jeshi kumrejeshea rais aliyoondolewa madarakani Mohamed Bazoum kwenye majukumu yake. Hata hivyo, vikwazo vimeondolewa mnamo Februari, lakini uhusiano kati ya kambi hizo mbili bado unazorota. Faith Salum, IAA TV.
Shukrani sana Faith Salum kwa taarifa hiyo. Na sasa tutazame taarifa nyingine ambapo kufuatia ongezeko kubwa la vitendo vya ukeketaji kwa wanawake nchini Sierra Leone, wanaharakati wameibuka na kutaka vitendo hivyo viharamishwe kama ilivyo kwa ndoa za utotoni. Coleman Paul na simulizi ya taarifa hiyo.
Wanaharakati nchini Sierra Leone wametoa wito kwa serikali kuchukua hatua dhidi ya kumaliza visa vya ukeketaji nchini humo, female genital mutilation. Wito wa wanaharakati hao wa ndani umekuja mapema wiki hii baada ya mamlaka kupiga marufuku ndoa za utotoni, hatua ambayo ilipongezwa na jamii za kimataifa. Mamia kwa maelfu ya wasichana huozwa kabla ya kufikia umri wa miaka 18 katika taifa hilo la Afrika Magharibi, ambapo pia wanawake wanakabiliwa na visa vingine vya dhuluma dhidi yao. Sierra Leone ina idadi kubwa ya visa vya ndoa za utotoni, mimba za mapema pamoja na vifo vya watoto wachanga kote duniani. Mamlaka ilipongezwa kwa hatua yake ya kupiga marufuku ndoa za utotoni, ambapo mhusika anaweza kufungwa jela miaka 15 iwapo atapatikana na kosa la kumuoa mtoto mwenye umri wa chini ya miaka 18. Nchini Sierra Leone, asilimia 83 ya wanawake walioko katika chini ya umri wa miaka 15 hadi 49 wamekeketwa kwa mujibu wa ripoti ya afya ya mwaka 2019. Coleman Paul.